Ndiyo, nasoma hapa kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 9 kuteremka chini. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Ni kama huyu mhubiri aliyejaa tamaa ya pesa, anayetangaza katika vyombo vya habari na kusema, nimefufua mtu, njooni muone. Nimefufua mtu, njooni muone. Mafuriko yakiisha kusanyika, kumbe hakuna mfufuka bali sadaka. Kumbe hakuna mfufuka bali sadaka. Ni sawasawa na huyu mwanasiasa aliyejaa mizaha, anayesimama mbele za wapiga kura na kuwaambia, nipeni kura nami nitawapa viatu. Nipeni kura nami nitawapa viatu. Akishapata kura, kumbe hakuna viatu bali ni mateke. Kumbe hakuna viatu bali ni mateke. Jichunguze moyo wako. Bishop Dr. Mpemba. Bye bye.